Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na programu yetu ya kusoma Biblia. Kwa nini? Kwa sababu siku hizi za mwisho Biblia, neno la Mungu ni silaha, ni ngao yetu, ndicho kitakachotusaidia kupambana na hila za yule mwovu, ndicho kitakachoweza kutusaidia tukajua Mungu anapenda nini, tumtii vipi, tutembee nao vipi, tutembee naye vipi kwa Roho wake Mtakatifu. Neno la Mungu ndio ni taa yetu na mwangaza wetu. Hatuwezi kuishi bila neno la Mungu. Na wale ambao wangependa kujenga tabia ya kusoma neno la Mungu, wampendeze Mungu, watunze utakatifu, wazae matunda. Yaani siku za mwisho zikifika wasiweze kuhukumiwa. Mbona nilikutuma ufanye kazi yangu, eneza Injili ulimwenguni kote, wale waliokuzunguka mbona kuwashuhudia waokoke? Mbona watoto wa nyumbani kwako, mbona kuwafundisha neno la Mungu, rafiki zako, ndugu, jamaa? Tunasoma neno la Mungu, tunasoma neno la Mungu, tumpendeze Mungu, tuwe karibu na Mungu. Haleluya, ili Mungu aweze kusema nasi, atuongoze katika siku hizi za mwisho. Kitabu chetu cha Zaburi 119 mstari wa 105 ndio memory verse yetu wakati tunasoma kitabu hiki cha Mwanzo wiki hii ya kwanza, kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya, ni neno. Haleluya, tunaweza ukalikariri ukawa unajinenea wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Na andiko lingine zuri la kukariri ni Zaburi 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa Kiingereza linanigusa vizuri zaidi, linawagusa wengi zaidi, wanapenda kulitumia hili neno wakirudia wenyewe kwa wenyewe rohoni mwao, wanasema thy word have I hid in my heart that I may not sin against thee. Tusome neno la Mungu ili tusaidie tusitende dhambi. Haleluya, tuombe ili Roho Mtakatifu awe karibu nasi atusaidie. Hata mimi ninayefundisha ninahitaji pia, haleluya, Roho Mtakatifu akanihudumia. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliye mwaminifu, tunasema asante kwa nafasi nyingine ya kusoma neno hili. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako fahamu zetu, roho zetu, tunakabidhi mazingira yetu na vifaa vyote tunavyotumia kwa ajili ya kusoma neno hili. Ukatusamehe Bwana, ukatutakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu. Haleluya, pale ambapo tumetenda kinyume na mapenzi yako, pale ambapo hatukutenda sasa na mapenzi yako, tusamehe. Kwa maana Mungu wewe ni mtakatifu, umesema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu. Na tungependa uwepo wako ukawe karibu nasi, ili neno hili likaweze kuingia ndani yetu, likazae matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, tunaomba fahamu zetu, ukatueleweshe pale tunapotakiwa kuelewa, ukatuonye pale tunapotakiwa kuonywa, ukatufundishe pale tunapotakiwa kufundishwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Nitasoma katika jina la Bwana. Mwanzo sura ya 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Hapa tayari unaona shetani si anaitwa baba wa uongo. Tayari hapa alishapindisha maandiko, alishapindisha lile neno alilosema Mungu. Na huwa anajiuliza kwa nini alienda kwa mwanamke na hakwenda kwa mwanamume. Mungu anaijua hiyo siri, atatufunulia, kuna wakati atatufunulia jibu sahihi. Mstari wa pili unasema mwanamke akamwambia nyoka. Hii ni mistake ya pili, yaani mistake ya kwanza ya Hawa ni hii, kumjibu nyoka, kumjibu shetani, kuinteract, kumentertain shetani. Huwa ninawaza, anasema hapa kama angeenda kwa mme wake hebu subiri, subiri kwanza nimuite mme wangu, kwa sababu mme wangu ndio alipewa maelekezo ya Mungu. Yawezekana Adamu angepata nafasi ya kufanya nini? Ya kukabiliana na yule shetani, lakini hakupata nafasi. Kwa hiyo akamwambia nyoka, matunda Ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Sasa hapa tunaona Hawa alielewa ukweli kabisa, alielewa maelekezo yaliyopewa, lakini tunashangaa kwa nini mambo yalienda jinsi yalivyoenda. Mstari wa 4, nyoka akaendelea na kazi yake, akamwambia mwanamke, hakika. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Uongo wa pili huo. Shetani amesema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Watumishi wengi wa Mungu wanajua kufundisha hili neno vizuri sana. Lakini nitajaribu kutusaidia sisi kulichanganua likaweza likatende kazi yetu, likatende kazi ndani yetu kwa ajili ya nyakati hizi tunazopitia. Mwanamke tunasema alipouona wafaa kwa chakula, tayari tamaa ya tumbo, wafaa, wapendeza macho, tamaa ya macho, ni mti wa kutamanika kwa maarifa, kutaka kujua sana, kupita kiasi, yani kishawishi kile cha kwenda kujua kama Mungu tayari kilishamuingia pale. Hivyo vilisababisha akatwaa katika matunda yale ya ule mti yake akala, akampa na mumewe naye akala. Huwa anashindwa kujiuliza, Adamu alishindwa kuuliza, Adamu alishindwa nini? Watumishi wa Mungu wanajua vizuri. Wengine wanasema hii dhambi haikuwa tu ni mti, huu ni hili tunda. Lakini tuendelee, tujifunze zaidi, Roho Mtakatifu atatufunulia. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tunaona ukute Mungu kwa uwezo wake tayari alishajua nini kimetokea. Bwana Mungu akamwambia Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Adamu hapa kusema uongo kabisa, alisema ukweli. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Jibu la Adamu hapa, akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Hapa kulaumiana kulianzia hapa. Kulaumiana, kutokuchukua wajibu wa makosa, kutokukiri makosa mapema, mtu akatubu, kulianza hapa. Na hapa inasemekana nini? Amezungumzia kwa wingi matunda. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke naye akasema, nyoka alinidanganya nikala. Okay, kulaumiana kunaendelea. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hapa ndio kuna ujumbe huwa nilipata wakati fulani miezi michache iliyopita kufundisha kwamba iwapo wanawake wangeelewa Asili ya uadui ule wa kutoka hapa wakati wa bustani ya Eden, jinsi shetani anavyowawinda wanawake na kizazi chao, kwa sababu alishaambiwa shetani kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Haleluya! Na yeye shetani atamponda kisigino. Bwana Yesu alikuja akachukua mamlaka dhidi ya shetani, akatuwezesha sisi ambao wale watakaomwamini Yesu atawapa uwezo wa kuponda kichwa shetani. Shetani anatumia vitisho vya kila aina, anatumia vitu vya kila aina kusahaulisha wanadamu jinsi Mungu wa Israeli alivyokuwa na uwezo, jinsi kwa kupitia damu ya Yesu, kifo cha msalaba wa Calvary, Bwana Yesu ametupa, ana uwezo, ametupa njia, ametutengenezea njia na namna. Sisemi kwamba watu wa Mungu hatupaswi kuteseka. Hapana, nakataa hiyo. Mateso lazima tutapitia mateso ya aina mbalimbali tofauti kwa wakati tofauti. Na unakuta kuna wakati watu ambao ni wokovu wa changa au wokovu wa muda wanasema hivi haya mateso yanaisha lini? Hao ni watu ambao wamesahau kwenda kufunua neno la Mungu. Linasema siku hizi za mwisho tutapitia nyakati ngumu. Na si hivyo tu. Haleluya. Ukiangalia Mathayo 11, haleluya, 12 mpaka 10 na mstari wa 12 hapo nasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Japo Bwana Yesu ametutengenezea njia, hayo mateso na magumu tunayopitia ni sehemu, ni njia, ni process ya kuchujwa. Mungu ni mwema sana, anataka wanadamu watumie hiari yao, utashi wao kumfuata wao, wachague baraka, uzima au wachague mauti ya milele. Wachague kwenda mbinguni au wachague kwenda jehanamu. Wachague kumfuata Mungu wa kweli au wachague kumfuata shetani. Ndicho maana inatakiwa nguvu, nguvu ya kiroho, nguvu dhidi ya tabia zetu wenyewe, dhidi dhambi, nguvu dhidi ya ile hulka yetu ya kutenda dhambi. Tumeshaambiwa njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Kwa hiyo wala usishangae wala usijiulize, wewe songa mbele, kimbia. Yaani muda ule wa kutembea, tunasema tujitembea na Yesu, ni kukimbia. Unachukua neno la Mungu, unachukua Biblia yako, unasonga mbele na Yesu, kwa sababu muda umekwisha. Saa yoyote ile, dakika yoyote ile. Na wanasema siku moja ni sawasawa na miaka 1000 kwa hesabu za Mungu. Miaka 1000 ni sawasawa na siku moja. Ishi maisha yako kama vile mimi na wewe tunakumbushwa, hata mimi nakumbushwa zaidi. Tuishi maisha yetu kama vile Bwana Yesu atakuja sekunde mbili kuanzia sasa hivi. Ina maana hakuna kwazo utakalokubali likuzuie kuingia mbinguni. Hakuna shida, adha, njaa, dhiki, madhuluma yoyote yatakao kuzuia usiingie mbinguni. Na shetani atakutafuta pale ambapo anajua ndio unaona kitu hiki ndio muhimu kuliko vyote, pale ndio atakuwa anakanyagia kila siku. Kwa hiyo angalia vitu gani shetani anavitumia, umkwepe. Uadui kati ya shetani na mwanadamu na uzao wa mwanadamu ulianzia hapa na anauendeleza mpaka leo. Sema anabadilisha mbinu siku hadi siku. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tafuta maarifa, tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu akuongoze. Hapa njia mbaya, hapa kwepa, hapa acha, hapa nyamaza, hapa simama, hapa nenda. Mstari wa 16 unasema, akamwambia mwanamke, hakika, Mungu hapa alikuwa anaongea, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Tunapoambiwa tunyenyekee waume zetu, na unaona ukileta ukisasa, mambo yanazidi kuwa magumu zaidi.
Kuna situation zingine najua ni ngumu sana, kwa sababu mwanamke ananyenyekea, anafanya kila kitu anachoweza kwa mwanaume ambaye ameingiwa na roho zisizokuwa na hofu ya Mungu, roho zisizokuwa na upendo, roho zingine ni kama za udhalimu. Lakini wanamwambia huyo mama, ningeomba nimwambie huyo mama, tafadhali usikubali hiyo hali ikawa kizuizi chako cha kuingia mbinguni. Yaani uteseke duniani na uteseke kweli milele, usikubali. Mwambie Mungu, nipe neema. Nipe neema ya siku hadi siku. Kuna siku Mungu nitakuwa na machozi, nitahitaji kulia chini ya miguu yako. Kuna siku nitahitaji unitie nguvu. Kuna siku nitahitaji watu wa Mungu wanipe nguvu, lakini Mungu ninaomba unitie nguvu kwenye hii safari. Na katika hii safari nipatie wakina mama wengine wa kuwaombea wanaopitia shida kama zangu. Mungu, tumia njia hii iwe ndiyo njia yangu ya kuingia mbinguni. Kwa jinsi ambavyo nitapita kwa unyenyekevu, nitapita kwa imani, nitapita nikinyenyekea chini ya mkono wako, nitapita kila nikijifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Usikubali chochote kikutenganishe na upendo wa Mungu, kikutenganishe na kuingia mbinguni. Usikubali. Hapa tumeambiwa tamaa zetu wanawake itakuwa kwa waume zetu, naye atatutawala, waume zetu atatutawala. Huwa nawaambiaga wasichana single, huwa nawaambiaga mabinti wachunge sana ni nani wanamchagua awe ndio kichwa chao. Wachunge sana hapo, kwa sababu shetani anamwangalia mdada, ametunza wokovu, amejitunza, anasema huyu namjua nitampata wapi, anatamani sana kuolewa, ninajua nitampata wapi, na anapenda vigezo fulani vya kimwili. Anamtega hapo. Huwa anawaambia kina dada, chagua vipaji vya rohoni kwanza, anza na vya rohoni, vingine vitakaa sawa. Haleluya, haleluya. Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo tusishangae tunapopambana katika maisha. Unalima, inabidi utumie samadi, utumie mbolea, utumie vitu mbalimbali, na wakati mwingine bado mazao hayo mazuri. Ndio maana tunafundishwa tuombe. Tuombe tukitumia hekima. Tuombe tukifanya kazi kwa bidii. Usikubali kwamba nimeokoka, Bwana Yesu amemaliza yote msalabani, sina haja ya kufanya kazi. Si sawa. Mtu wa Mungu, kama umeokoka, kama Bwana Yesu amekusemesha kwenye huduma, umtumikie Mungu 100%, 100%, usifanye kazi, endelea na Mungu alichokueleza, kwa sababu utaulizwa kwa hilo. Simamia kazi ya Mungu. Lakini wale waumini wa kawaida tu ambaye anaona ameokoka ashinde tu kanisani na sio mchungaji, sio mtu amesemeshwa na Bwana Yesu, hapana. Tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa unyenyekevu, kwa sababu tumeambiwa tutakula kwa jasho. Tusishangae. Tunahitaji hekima ya Roho Mtakatifu, tunahitaji mbinu mbalimbali. Haleluya. Huwa nasema siku hizi za mwisho watu tumeona wameanza kuhifadhi chakula. Tuwe na tabia ya kama Yusufu alijitayarisha kwa ajili ya miaka ya njaa. Kwa kweli watu wanaweka chakula. Hizi nchi za nje wanaweka vyakula ndani. Tumekuja kugundua kumbe wenzetu wenyeji wa hizi nchi, mtu anakuambia anakula sasa hivi chakula alichohifadhi miaka 10 iliyopita. Anaweka kwenye ndoo, wana mbinu mbalimbali, wanatunza chakula, wanakausha nyama na vitu kama hivi. Kwa hiyo mradi tumejua, tumetayarishwa, kila mtu kwa neema yake afuatilie, kwa sababu siku ngumu zinakuja mbele yetu. Haleluya. Na cha maana, mtu wa Mungu, tunza utakatifu, mpendeze Mungu kiasi kwamba unyakuo ukija, yani unyakuo ukuchukue. Usipitie shida za dunia. Ndio maana ninachosema hakuna kwazo, hakuna mtu, hakuna adha, hakuna shida inayostahili kutufanya sisi tukashindwa kupata kustahili kuchukuliwa kwenye unyakuo. Ndio maana unaona kila mtu anayeelewa, mwenye ufahamu, anafanya kazi ya ziada. Huwezi kusema nimechoka kusoma neno la Mungu, nasikia uvivu. Ndicho maana tunasoma na wewe neno hadi neno. Tutafundishana kuomba. Hata kama unaona hujui kuomba, omba anyway. Omba hivyo hivyo unavyoanzia. Yaani we akili yako, mawazo yako, masaa 24 ukiwa macho ni Bwana Yesu. Unasema na Bwana Yesu, unasema na Bwana Yesu, unakimbia dhambi, unakwepa dhambi, unaepusha macho yako yasinajisiwe, masikio yako yasinajisiwe. Unakuwa huna malalamiko. Ndiyo shida hizi zipo, tumezikuta na tutaziacha. Unasema Mungu, kwa yale ninayoweza kuyafanya, ninaomba niwezeshe kuyatengeneza katika maisha yangu, yawe bora, yale yawe nafuu, yale ambayo sitayaweza, Mungu sitakulalamikia, nitaendelea kukuamini kwamba utayatengeneza. Lakini usikubali kubeba manunguniko. Usikubali kukwazwa na mtu unamwakia hasira, unasema huyu simsamehi. Usikubali. Mwisho wa siku, mtu wa Mungu, ninakusihi usije ukaisikia hii sauti yangu ninayoongea ukaikosa mbingu. Mimi sisemi kwamba nimefika, sisemi kwamba mimi niko mkamilifu 100%, hapana, bali ndicho nilichoambiwa kuambia watu wa Mungu saini, ndio mzigo niliopewa. Mafundisho yangu yote, chochote ninachofanya, priority ni hiyo. Katika yote tutakaopitia hapa duniani, tusiikose mbingu. Hicho tu. At all cost, kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo mtu wa Mungu, safari ya kila mmoja ni tofauti. Changamoto nazopitia mimi, inawezekana kuna tofauti na changamoto anazopitia mtu mwingine, unazopitia wewe. Ila katika changamoto zako, ninaomba muangalie Yesu, mtegemee Yesu, muhimidi Yesu, mkiri Yesu, mwabudu Yesu, mtumikie Yesu. Ikiwa una uwezo wa kuchapisha, una uwezo wa kushare video, wewe kila siku sema Mungu, leo kazi yangu mimi ni lengo langu leo naomba niwe na share ujumbe wa Biblia kabisa. Unatafuta watumishi wa Mungu wako mbali mbali wengi tu, naomba ni share video kadhaa kwenye grupu zangu ambazo mimi nipo. Ninaomba nimfundishe mtu mmoja neno la Mungu kwa uwezo wako. Naomba nifundishe watu wa nyumbani kwangu neno la Mungu. Hizi video kama hivi zipo za watu wengine, watumishi wa Mungu wengine wapo. Kila mtu amepewa karama tofauti, lakini fanya kazi kwa ajili ya Mungu, akukute unashughulika. Ishi kama vile Bwana Yesu atakuja sekunde mbili kuanzia sasa hivi. Tuendelee na hili neno. Hapa ndio huu mstari tunaona unatumika sana wakati wa mazishi, mstari wa 19. Unatoka za Mwanzo 3 mstari wa 19. Kwamba Adamu aliambiwa umavumbini wewe nawe mavumbini utarudi. 20. Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mungu ni mwenye upendo sana. Pamoja na kwamba Adamu na Hawa walifanya makosa, walimkosea, bali bado tunaona anawahifadhi. Yale majani yao yale, na vile hali ya hewa ilikuwa inaanza sasa kubadilika, aliwatengenezea ngozi. Kwa sababu seasons, wakati wa baridi huwa ni baridi kweli, joto joto kweli, aliwahifadhi. Bwana Mungu akasema, basi huyu tena. Hapa nimejiuliza swali, turudi nyuma mstari wa 21. Ile ngozi ina maana Mungu alipata wapi? Alipata kwa mnyama? Ina maana sadaka ya kwanza ilitolewa pale. Mungu anajua, hatujaambiwa katika maandiko. Kwa hiyo nisiongezee kwenye neno la Mungu. Ni mawazo tu yalikuwa amenijia, najiuliza maswali. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki ya bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona Mungu hapa alisecure ile bustani. Mungu hapa alifanya maamuzi kwamba Mungu aliyemuumba mwanadamu alisema namwekea mipaka. Hapa ya kusema akaishi milele, kuna watu wanajiita immortal. Kwamba wakati ule bado hatujapata neema ya wokovu vizuri ya kutunza utakatifu, unaangalia sinema ambazo watu unaambia huyu mtu ameishi miaka 200, huyu ameishi miaka mingapi? Haleluya. Ni mambo ya kipepo kiukweli. Mambo hizo sinema ni mambo ya kipepo. Lakini hapa Mungu alikuwa anazungumzia kitendo cha mtu kuishi milele. Mwanadamu alivyomuumba kwa ile kosa. Unajua Mungu ana kanuni. Aliona kwamba kwa kosa alilofanya huyu Adamu, ukivunja sheria hii, matokeo yake ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo Mungu akatuwekea mipaka wanadamu. Na tutaendelea kusoma neno la Mungu, tutaona zaidi na zaidi jinsi ambavyo tuliendelea kujiwekea mipaka. Tunapoacha kumtii Mungu ndipo mambo yanazidi kuwa magumu tu. Ninachomsihi mtu ambaye anasikiliza huu ujumbe, kama hujaokoka, tafadhali mpatie Yesu maisha yako leo. Unaweza ukafunga macho saa hizi ukajikuta uko kwenye mauti. Utaishia wapi? Hakikisha unaishia mbinguni, sio jehanamu. Inawezekana unyakuo ukaja sasa hivi parapanda ikalia. Wale ambao hawatanyakuliwa kwa kweli wamekosa mbingu. Ina maana wale ambao hawakukutana na hawajatimiza vigezo vya Mungu. Vigezo vya Mungu viko ndani ya neno la Mungu. Ndicho maana tunachukua muda tunafundisha. Sio kwamba tunapoteza muda, hapana. Kuna mtu anahitaji, kuna mtu anafuatilia. Shuhuda zinakuja na zinatia moyo kwa kweli. Kuna wanaokuja, mtumishi wa Mungu, mimi ninaomba niko wiki kadhaa, nipatie ratiba inayofuata. Lakini hao pia ningependa kuwa encourage, kuwapa moyo kwamba ukisikiliza hizi video na wale watu wako mnaojifunza nao, mtaweza kuwa na majadiliano mazuri. Mkute mimi ninaomba unayelisikiliza hili neno uweze kulifundisha vizuri na kwa kina zaidi ya mimi ninavyofundisha, kwa utukufu wa Mungu, ili Bwana Yesu siku ya mwisho atukuzwe, ili watu wavutwe kwake kupokea wokovu, ili watu wamjue Yesu zaidi, ili watu waishi maisha ya ushindi, wazishinde hila za shetani. Kwa hiyo barikiwe sana. Asante kwa kusikiliza ujumbe huu. Unakaribishwa kwenye kundi letu la kujadiliana maandiko la Jesus Reigns Restoration Ministry. Tutakupatia ratiba, unakaribishwa kuulizwa swali. Hilo sio grupu la porojo. Wakati mwingine unaweza ukaliona limenyamaza sana, ni kwa sababu tuna tofauti ya masaa. Tuko masaa kama 7 tofauti na East Africa, masaa 7 8, inategemea ni wakati gani, kama ni wakati wa spring au wakati wa fall. Lakini tutakujibu ujumbe wako, tutakuja inbox, tutakupatia video za kuanzia. Sio mashindano, hujachelewa useme wenzangu mbona wako chapter fulani. Hapana, ni safari yako wewe mwenyewe, wewe na Yesu. Wewe ndio utasimama siku ya hukumu. Vitabu vitafunguliwa. Alisoma Biblia vya kutosha, alifundisha watu Biblia vya kutosha, alitafakari neno, alitunza utakatifu, alinitii, alinitumikia. Vigezo viko ni vingi, sio vya kukatisha tamaa, kutuambia kwamba Mungu ana kriteria kuingia mbinguni. Hatuingii mbinguni kwa chochote kile isipokuwa kulitii neno la Mungu. Ndio maana inabidi tulijue kweli kweli. Mimi kila siku namuomba Mungu, sijui kitu bado, naomba unifundishe. Neno la Mungu ni kama taa, inatumulika kwenye maisha yetu. Hapa hapana, hapa ndiyo, hapa rekebisha, hapa ndiyo, tunaenda hivyo. Kwa hiyo barikiwe, asante kwa kusikiliza na Bwana Yesu akubariki. Elder Casmin E. Sims anawaombea na wabariki. Ukimfuatilia Facebook Elder E. Sims utamuona anashare mambo mengi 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 tofauti ya kuwatia wapa moyo watu wa Mungu. Kwa wale ambao hampo Facebook, msiwe na wasiwasi wowote. Kuna wengine hampaswi kuingia Facebook kwa sababu ya mapito ya maisha. Usiingie Facebook kama sio sehemu yako. Wewe shika Mungu, shika neno la Mungu, nunua Biblia ya kitabu na daftari lenye ganda gumu ili uweze kuwa unaandika notes.
Usitumie tu kutegemea Biblia ya simu, labda kama una vikwazo huko nje ya nchi. Na ukiwa nje ya nchi, omba rehema, Mungu akutengenezee njia upate Biblia ya kitabu. Mungu ni mwema, ila soma neno kwa bidii, kariri neno, kariri maandiko, tafakari neno. Tunakuombea, tunakuthamini, tunakujali. Kwa jina la Yesu, amina.